Na miongoni mwa habari ambazo zimetrendi leo katika mitandao ya kijamii ni pamoja na hii ya binti Mtanzania ambaye ameweza kuvuka boda na kuingia nchini kutokea huko Ukraine, ambako ameweza kupokelewa na wazazi wake katika viwanja vya Nyerere International Airport. Binti huyo aitwaye Harriet Mhina na ameweza kuzungumzia namna gani hali ilivyo huko Ukraine na namna gani ameweza kupata ugumu. Na basi usisahau kusubscribe chini ya video hii. Hii ni sauti ya watu Mlac Air TV. Zaidi ya yote, mimi msomaji wako ni Adam Masunga, tuzidi kuungana naye mpaka tamati mwa habari hii.
Nilikuwa kwenye mji unaitwa Kharkiv, alafu nikapanda treni kwenda kwenye mji unaoitwa Lviv. Lviv upo karibu na border ya Poland, ila after that nikahama nikaenda tena kwenye train nyingine nikaenda kwenye mji unaitwa Chop. Chop ipo karibu na the border ya Hungary ambapo ndo tulipopokelewa na officials na officers wenyewe wa Hungary na wakatusaidia. Kulikuwa kuna watu wamechanga hela na wakatuweka kwenye sehemu kadhaa kadhaa na Watanzania wenzangu ambao ndio nimekuja nao.
Okay, nice. Mlikuwa jumla ya Watanzania wangapi mlioanza safari ya kuja huku boda?
Nipo na watu watatu, so tumefika wanne. Kwa sasa Watanzania wengi wako scattered around the whole country, like Ukraine na kwenye mipaka yao, so wanajaribu kutoka watavyoweza.
Okay, ni kwa namna gani ama ni nyakati gani mashambulizi yalianza rasmi?
Walishambulia usiku, watu wengi walikuwa wamelala. Mimi niliamshwa na ndugu yangu, alinipigia simu na kunielezea kwamba vita ndio imeanza, wameanza kurusha mabomu sehemu karibu ambapo nilikuwa naishi, na hapo hapo ndo nikafanya maamuzi ya kuhamia sehemu nyingine nikae na marafiki zangu, maana nilikuwa naishi mwenyewe, alafu ndo nikaenda kukaa nao, tukapanga kwenda Lviv ambao ndo mji mwingine.
Okay, ni kuna Watanzania wengine bado wako Ukraine. Una nini hasa cha kuambia wewe ambaye tayari umefika Tanzania?
Asi give up na ajaribu kufanya chochote ili aweze kutoka, maana kukaa na kusubiri chances ni kwamba maana wanaendelea bado kurusha mabomu, ni bora tu ajitahidi kuenda kwenye mji mwingine ambao it's more safer na aweze kucross border. Sana na university yangu ya iliyokuwepo Ukraine na marafiki zangu ambao wengine walikuwa tayari washafika kwenye mipaka mingine ndio walinisaidia.
Okay, ni kitu gani huwezi kukisahau kwenye tukio la aina kama hii?
Siwezi kulala, yani sijalala kwa siku 5 mpaka sasa hivi, maana naogopa tu vilio vyovyote. Yeah.
Kapanda, lakini kwa kweli siku hiyo alikuwa anaondoka hatukulala. Tulikaa tunasali na kuomba, lakini nawaambia tu wazazi wengine tuendelee kuomba. Hata sisi sio kwamba ni wajanja, tuendelee tu kuomba, na sisi tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ndio aliowapa ujasiri, ndio aliowapa njia na kuweza kufika hapa salama leo. Kwa kweli na wenyewe wamenipa support kwa kuniuliza kila wakati na kuona wako na sisi katika hii shida.